The other time is Operating in Wings and Wheels of Power, Part 2. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Salimia mwenzako, mwambie mabawa ya Roho Mtakatifu. Salimia wewe mwingine, mwambie gurudumu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So ili kutumika na Mungu ama ili utumike na Mungu, lazima ukubali, sikiliza, lazima ukubali kutembea, sikiliza, katika anga ya mabawa na gurudumu za kiroho. So we looked at a number of ways ama njia ambapo, sikiliza, zinaweza zikatusaidia kuingia katika hii anga. Tukaangalia number one, intimacy. Tukaangalia number two, having the image of God. And then we have number three. So you can write number three, which will be our topic today. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza tunapoendelea, Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Yesu alipotoka msalabani na damu ikamwagika kwenda hivyo, the command is not a request. Si kwamba Mungu anataka watu, sikiliza, wawe watu wa kawaida, no. Mungu alitaka watu wawe ni watu ambao wako katika anga ya kupepea, sikiliza, anga ya kuweza kupepea, sikiliza, angani wakitumia mabawa ya Roho Mtakatifu ama mabawa ya mbingu. And number two, gurudumu za Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Unabii huu ulitolewa na one of our prophet in the Bible by the name Ezekiel, ambapo alikuwa anahudumia watu pale Babylon. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ndiye sasa, sikiliza, alikuwa na huo unabii na ndio unatumika wakati kama huu. Na ndio maana tuko na topic yetu ya leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to number three. I want you to be very careful. And number three is, nataka uwe makini tunapoingia pale ili usiweze kuacha. It's more about becoming a gospel. That is number three, becoming a gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully as we move on. Hakuna vile utatumika na Mungu katika anga ya mabawa na katika anga ya gurudumu za kiroho. Sikiliza, bila wewe, sikiliza, wewe mwenyewe kuwa, sikiliza, wewe mwenyewe unakuwa, bila wewe mwenyewe kuwa gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Now many times watu wanajiuliza wakati wanasikia gospel kwa Kiswahili ni injili. So mtu mwenyewe asipokuwa injili hauwezi ukapepea. Sikiliza, hauwezi ukatumika katika anga, sikiliza, katika anga ya mabawa na anga ya gurudumu za kiroho. Lazima wewe mwenyewe ukubali, sikiliza, ukubali wewe mwenyewe kuwa injili kamili. Ukishakuwa injili kamili, unaweza ukatumika katika hizi anga. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Kama tuko pamoja, peperusha mkono. Salimia mwenzako, mwambie hii ni anointing ya Yesu Kristo. Salimia mwenzako, mwambie hii ni anointing ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. So one of the major ways for you to walk in wheels, for you to be used in this level, you must accept. Listen, lazima ukubali kabisa kutumika, sikiliza, kuwa gospel ama wewe mwenyewe kuwa injili. Ukishakuwa injili, basi unaweza ukatumika. Pigia Yesu makofi mazuri. Kidogo simamisha hapo unitengenezee pale. Awe injili. Usipokuwa injili wewe mwenyewe, sikiliza, hakuna vile, sikiliza, hakuna vile unaweza ukapatikana katika anga ya mabawa na anga ya gurudumu za kiroho. So we want to start somewhere. How then do you become a gospel? We start by understanding Wakati tunasema gospel ama injili, je, tunamaanisha nini? Wakati tunasema gospel ama injili, je, tunamaanisha nini? Wakati tunasema gospel ama injili, je, tunamaanisha nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So wakati tunasema gospel ama injili, kuna vile tunamaanisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully. Injili, listen, twende pamoja. Listen carefully. Injili tunamaanisha Jesus Christ. That's number one. Wakati tunasema injili tunamaanisha Yesu mwenyewe. Number two, Jesus, then who he is, who he is. And then number three, what he does, what he does. And number four, what he will do, what he will do. Now, that is a summary of what is gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tunasema injili ni nini ama gospel ni nini? Ni Yesu mwenyewe. Sasa number two, yeye ni nani? Number three, kile anachofanya. And then number four, what he will do. That is the gospel now. Pigia Yesu makofi mazuri. So injili tumesema ni Yesu mwenyewe. Number two, yeye ni nani? And then number three, what he does. And then number four, what he will do. That is the summary of what is gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen. Listen carefully. Nataka unipate vizuri. Wangapi washaisikia, listen, washaisikia kuna mtu anakuja kuleta injili huko? Kama ushaisikia mtu akisema kuna watu wanaleta injili. Ukisikia kuna watu wanaleta injili nyumbani, inamaanisha nini? Kuna mtu analeta Yesu. Halo? Inamaanisha namba 2, kuna mtu anakuja kusema Yesu ni nani? Halo? Namba 3, kuna mtu anakuja, sikiza, kusema kile Yesu huwa anafanya. Then number 4, kuna mtu anakuja kusema, sikiza, kile Yesu atakachofanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo wakati unasikia yule mtu analeta injili, ni kumaanisha anakuletea Yesu. Namba 2, anakueleza Yesu ni nani. Namba 3, anakuambia kile Yesu anafanya. Ni namba 4, sikiliza, anakueleza kile Yesu atakachofanya. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale, pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, without that you cannot talk of gospel. That is a summary of what is gospel. Now listen, Jesus in the book of Colossians number 1:15. In the book of Colossians number 1:15, read for us. Lebado basanda bayandi. Na sikiliza vile Biblia inasema, number 15, read for us.
Colossians 1:15. He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation.
Now listen, in that verse, pigia Yesu makofi mazuri. In that verse, Biblia inasema he is the first one. He is the first one of all creation. Now listen, when we say Jesus is the gospel, when we say Jesus is the gospel, Biblia inasema he is the first one of all creation. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Ikiwa tunaongea kuhusu Yesu ama mtu analeta injili, ni kumaanisha yule analeta kwetu, sikiliza, kabla sisi tuumbwe na Mungu, listen, kabla mbingu, sikiliza, na dunia ipatikane, listen, listen carefully, he was there. Pigia Yesu makofi mazuri. So analeta, listen carefully, Analeta yule alikuwa kabla upatikane, analeta yule alikuwa kabla dunia ipatikane, analeta yule alikuwa, sikiza, kabla mbingu ipatikane. Na ndio maana tunasema Jesus himself was the first one before all the creation. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na listen, wakati, sikiza, mtu analeta injili kwako, listen, anakuja kukuletea yule alikuwa, sikiza, kabla dunia ipatikane, kabla mbingu ipatikane, kabla wanyama na miti ipatikane, kabla mwezi na jua ipatikane, huyo ndiye analetea watu. Ndio maana tunasema gospel is Jesus himself. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Wakati tunataka kupepea kwenye anga, tutaona siri katika Biblia. Wakati unataka kutumia mabawa, wakati unataka kutumia gurudumu za angani, kama vile Ezekiel alisema, listen carefully, lazima wewe uwe injili kama Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, you cannot force yourself. Listen, hauwezi jisukuma, sikiliza, ili utembee kwa mabawa. Hauwezi jisukuma, sikiliza, ili utembee kwa gurudumu za kiroho. Lazima wewe mwenyewe uwe injili ndio uweze kufikia hii level. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Kama tuko pamoja, peperusha mikono yako juu. Ramakatabayana. Kama tuko pamoja, peperusha mikono yako juu. Sema wow. Sema two, sema three. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Nataka kuona ni wangapi wanapenda Yesu huyu ambaye hana mwanzo. Nione kwa mikono yako kama unapenda Yesu. Makofi ya kwanza, pa, ya pili, pa, ya tatu, pa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Now listen carefully. Mande na kovikana. Maandiko inasema wakati tunasema Injili ni huyu Yesu ambaye alikuweko kabla tupatikane, ambaye alikuweko kabla samaki ile unakula ipatikane. Listen carefully. Ambaye alikuweko kabla ya miti na mimea umepanda shambani ipatikane. That is now the gospel that people should receive. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. When we talk of Jesus, we talk, listen carefully. We talk of Jesus who has a purpose. We talk of Jesus who has a destiny. Listen me carefully. When we talk of Injili, we talk of gospel, we mean Jesus. So Jesus has a purpose. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, the purpose of Jesus, listen. Jesus has a purpose. The purpose ama sababu ya Yesu Kristo is to demonstrate his powers. Now, sababu ya Yesu, it is to demonstrate, yani kuonyesha ishara ya uwezo wake. Pigia Yesu makofi mazuri. So that is the purpose of Jesus Christ. Now listen, because Jesus is the gospel, because kwa sababu Yesu ni Injili. Listen, kwa sababu Yesu ni Injili, sababu ya Yesu kusema Yesu ni Injili ni kwamba ataonyesha nguvu zake, sio mbinguni peke yake. Sikiliza, bali kila mahali, hata huko duniani na popote pale. So when we say Jesus has a purpose, it means he is able, listen, he is able to demonstrate his powers. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. This Jesus is the gospel. Therefore, he is able to demonstrate his powers in the midst of the people, in the midst of the generation that was there, is there and will be there. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us continue and begin to ask some questions. Let us continue and begin to ask some questions.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen as we continue. Jesus is the gospel. Jesus is the gospel. Yesu ni Injili. Now, listen. Maandiko inasema basi anakuja anaingia ndani ya mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Anakuja anaingia ndani ya mtu. So akiingia ndani ya mtu, kile kimeingia pale ndani ni Injili. Halo? Wangapi tuko pamoja? So when Jesus enters your life, listen, when Jesus enters your life, listen, you become a gospel by yourself. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaiona mama ambaye anatembea ambapo Yesu anaingia ndani yake? Akitembea sio mama tena anatembea, ni Injili iko ndani yake inatembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaiona mzee ambaye amekula miaka miaka kidogo, 30, 40, 50, akipata Yesu ndani yake, sio mzee tena anatembea, ni Injili inatembea. Pigia Yesu makofi mazuri. So ukimwona mzee anatembea, watu watu watu, ni Injili inatembea. So ukijaribu kuongea na yeye, au uongee na mzee, bali unaongea na Injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiona kijana ambapo, sikiliza, Yesu ameingia ndani yake, sikiliza, ukiona anatembea pa watu papa, sikiliza, ni Injili inatembea. Ukimwongelesha unaongelesha Injili, maana ni Injili iko ndani yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaikutana na msichana akitembea sokoni, ambapo huyo msichana ndani yake kuna Injili, akitembea watu watu, ni Injili inatembea. Ukijaribu kumwongelesha ni Injili inaongea, maana ndani yake kuna Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tunasikilizana mpaka hapo? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Na listen, ikiwa kuna watoto ambapo Yesu yuko ndani yao, sikiliza, wakati wanacheza, wakati wanatembea, ni Injili inatembea, maana iko ndani yao. They have become the gospel by themselves. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaipata boma ambapo mzee ni Injili, mama ni Injili na watoto ni Injili. Wakati unasema hodi nakuja kwenu, sikiliza, kila mtu anasema shangwe na vigelegele, tumempata mgeni mmoja wetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukipata familia, sikiliza, ukipata mzee ana Injili na mama ako na Injili, ukisema hodi, sikiliza, mzee anasema usiingie na mama anasema karibu, maana kuna tofauti. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanasema kwa jina la Yesu lazima wapepee katika mawingu? Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, as we continue, begin to ask yourself a question here. Are you really the gospel? Je, wewe ni Injili ama you are something else? This is now the question you should begin asking yourself. Pigia Yesu makofi mazuri. Allow me to proceed and challenge you somewhere as we continue. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, do you know all the people? Listen, watu wote waliopata Yesu ndani ya nafsi zao, sikiza, mahali popote wako, mahali wanatembea, kwa chochote wanachofanya, they are gospel. Wao ni Injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakifungua mdomo kidogo ni Injili. Listen, ukiwasalimia kidogo ni Injili kwenye mikono yao, because they are Jesus. They are, listen, they are representatives. They are ambassadors of Christ. Pigia Yesu makofi mazuri. Now we want to continue and see. Now listen, Jesus is gospel. Now, why do we say Jesus is gospel? We say Jesus is gospel because the Bible tells us he is Son of God. We say Jesus is gospel, yaani Yesu ni Injili, kwa sababu Biblia inasema, sikiliza, Yesu ni mwana wa Mungu. Listen, there is one, sikiliza, secret.
Kuna siri kubwa katika Biblia. Yoyote, listen, yoyote alikuwa injili katika Biblia, yoyote alikuwa gospel katika Biblia, listen, Biblia ilimuita mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen. The Bible tells us that Adam, listen, the Bible tells us that Adam was son of God. It also tells us that Jesus is the Son of God. What does this tell us? Yeyote anaitwa injili katika Biblia aliitwa mwana wa Mungu. I want us to read some few verses. Pigia Yesu makofi mazuri. In the book of Luke 3, the book of Luke 3:38. In the book of Luke 3, unaweza soma hapo, lakini mimi nataka 38 peke yake.
Luke 3:38.
38.
The son of Enos, the son of Seth, the son of Adam, the son of God.
Now, the son of Adam, the son of God. Ukisoma hapa kuna kitu tunaita genealogy. Pigia Yesu makofi mazuri. Vizazi, vizazi hadi vingine. So Biblia inasema mpaka 38 inasema Adam is the son of God. Wangapi tuko mpaka hapo? So why is Adam the son of God? Why is Adam the son of God? Wangapi tuko pamoja? Now the Bible tells us that Jesus is the son of God. Biblia yenyewe inatuambia pia Adam is the son of God. Now kuna siri ya kiroho hapa ningetaka uone. Yesu ni mwana wa Mungu and Adam ni mwana wa Mungu. So Biblia inaeleza hapo ndani tukisoma. Na ndio maana nataka nikuonyeshe siri hapo tukisonga mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Pigia Yesu makofi mazuri tena. Now allow me to go deeper. Salimia mwenzako mwambie deeper. Salimia mwenzako mwambie deeper. You can open your Bible in another verse and we look at what the Bible says. Now in the book, listen, in the book of Ephesians, in the book of Ephesians, in the book of Ephesians 3, in the book of Ephesians chapter number 3, 14 and 15, read for us. In the book of Ephesians 3, 14 and 15. Listen what the Bible says.
For this reason, I bow my knees before the Father. I bow my knees before the Father, from whom every family in heaven and on earth is named.
Pigia Yesu makofi mazuri. Read louder, kila mtu asikie. Read louder. Pigia Yesu makofi mazuri.
For this reason, I bow my knees before the Father, from whom every family in heaven and on earth is named.
Ehe. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukisoma Ephesians 3, 14 and 15, maandiko inasema, sikiliza, anasema kwamba atapiga magoti ili kuabudu na mwanzilishi. Sikiliza, mwanzilishi wa kile tunaita the family, the heavenly family, the heavenly family. Pigia Yesu makofi mazuri. The heavenly family. What does this tell us? Nataka nikulete hapa uone. Kuna siri kubwa, sikiliza. Kuna siri kubwa katika Biblia na ndio hata nataka kukuonyesha. So according to the Bible, you will see that, listen, you will see that, sikiliza, katika mambo ya kiungu, sikiliza, the spirit ama roho, the spirit of God ama roho wa Mungu, sikiliza, there is a secret about what we call fatherhood. Pigia Yesu makofi mazuri. So Biblia inazungumza kuhusu family. Kwa hivyo kuna kile tunaita fatherhood katika mambo ya kiroho. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ndio maana tunamuita Mungu baba yetu, meaning in heaven there is what we call fatherhood. And where we have fatherhood, lazima tuwe na kile tunaita sonship ama watoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Salimia, nisalimie kama tuko pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully as we proceed. Kwa nini Adam sasa? Biblia inasema kitabu cha Luke, he is the son of God. Kwa nini tunasema Adam is the son of God? Tunaendelea kuangalia hapo na ili uweze kuona vile Biblia inasema. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, I want us to read in the book of Ephesians 2:2. Ephesians 2:2. Naenda kwa haraka kidogo. Ephesians 2:2. Biblia inasema nini?
In which you once walked, following the course of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that is now at work in the sons of disobedience.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiona Ephesians 2:2 imeandikwa pale, ilimaanisha, sikiliza, kuna yule anasimamia wale ambao hawatamsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule anasimamia, kuna yule anawaongoza wale ambao hawatamsikia Mungu, the disobedient to God. Kwa hivyo listen, Adam was the son of God, lakini wakati shetani alikuja, sikiliza, akafuata sheria ya kishetani. From there henceforth alitolewa katika sheria ya kuwa mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, katika Biblia inasema Adam wakati, sikiliza, alikuja akaletwa ni Mungu ama akaumbwa akawekwa kwenye shamba la Eden. Maandiko inasema breath of life. Sikiliza, breath of life was given unto him. Ile, sikiliza, the breath of life, listen, the connection, listen, the breath of life, sikiliza, vile alipuliziwa tu akaamka. Hiyo, sikiliza, hiyo hali ya kiroho was the connection between God and Adam. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why waandishi wa Biblia wanasema Adam is the son of God. Why? Because there was a spirit. Sikiliza, kulikuwa na roho ilikuwa ndani ya Adam ambapo ilikuwa inatoka kwa Mungu. That's why we are saying Adam was the son of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Asante Yesu. Corinthians 15, First Corinthians 5, First Corinthians, I want us to read just 15, 45 and 47 only. 15, 45 and 47. You can read the whole of it, but my concern is two verses. First Corinthians 15, 45, 47. Read for us 45.
45. Thus it is written, the first man Adam became a living being, the last Adam became a life-giving spirit.
Yes.
47. The first man was from the earth, a man of dust, and the second man is from heaven.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Hapo tumesomewa maandiko inasema there is first Adam and there is second Adam. So the first Adam ni yule alikuwa kwenye shamba la Edeni. So alikuwa ni mwana wa Mungu kwa sababu ndani yake Mungu alipuliza ukawa ndani yake kuna roho ya Mungu. So the second Adam is Jesus. The second Adam is now Jesus. That's why we say Adam is son of God. And then the second Adam is Jesus. That's why we say Adam and Jesus, they are all son of God. Why? Because all of them, they had the Spirit of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu alipoondolewa, huyu alikuja.
Kwa sababu, listen, this one obeyed Satan, therefore he was taken away. But the second Adam, who is Jesus, listen, did not obey Satan. Therefore, maandiko inasema the second Adam is life giving. Pigia Yesu makofi mazuri. The second Adam is life giving. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapa? Inua mkono kama tuko pamoja. Inua mkono tu vizuri, pigia Yesu makofi mazuri. Now listen as we continue. Kuna kitu nataka nikueleze hapa ili uweze kuona. Wakati tunasema Adam alienda kafuata shetani, alifuata shetani, kuna kitu tunasema tunaita incarnation. You can write that. Kuna kitu tunaita incarnation. Pigia Yesu makofi mazuri. Incarnation ni kusema kwamba kuna kitu tunaita mwili ama flesh. Ni kusema Mungu akiwa mfano, sikiliza, wa mwanadamu. Pale kwenye shamba la Edeni, sikiliza, ile roho iliingia ndani ya Adam. Adam alikuwa mwana wa Mungu na akawa Mungu, sikiliza, kupitia, sikiliza, roho wa Bwana, na basi in form of flesh. So Yesu Kristo, sikiliza, alipokuja kama second Adam alikuwa bado na mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. So incarnation ni kumaanisha Adam, sikiliza, was son of God na alikuwa na mwili. Basi Yesu ni mwana wa Mungu na bado ako na nini? Na mwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, when you read the Bible, sikiliza, utaona kwamba sikiliza, mwanadamu yoyote alikaa katika kumtii Mungu aliitwa mwana wa Mungu. Why? Kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho wa Mungu. Vile vile Yesu ndani yake kulikuwa na roho wa Mungu na kulikuwa na Mungu na yeye alikuwa Mungu mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Now as we continue, when we talk of gospel, in the Old Testament there was gospel. In the New Testament there was gospel, there is gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kabla dunia iumbwe, sikiliza, kabla dunia iumbwe kulikuwa na injili. Pale shamba la Edeni kulikuwa na injili. Listen, na katika New Testament bado kuna injili. Na wakati watu wanampokea Yesu, they become gospel by themselves. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us read somewhere else as we continue and look at what the Bible says. In the book of John number 1, 12 and 13. In the book of John 1, in the book of John 1, 12 and 13. In the book of John 1, 12 and 13, what does the Bible say? Number 12.
But to all who received him, who believed in his name, he gave power to become children of God, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God.
Pigia Yesu makofi mazuri. So in the book of John 1, 12 and 13, maandiko inasema we are permitted, listen, to be sons of God. So Biblia inasema kwamba sisi ambao tunamfuata Yesu, basi tunakubaliwa kuwa watoto wa Mungu. Sikiliza. So anything, listen, chochote, sikiliza, kinaitanishwa na Mungu ambapo ni mwanadamu, sikiliza, anaitwa mwana wa Mungu. So we are called sons of God, listen, because we are permitted through Jesus Christ. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukisoma pale, I want us to read the book of Romans 8:29. Romans 8:29. Romans 8:29. What does the Bible tell us? In the book of Romans 8:29. In the book of Romans 8:29. What does the Bible tell us?
For those whom he foreknew, he also predestined. For those whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, in order that he might be the firstborn among many brethren.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now maandiko inasema, listen, ukisoma the two verses there, the book of John and also Romans, We are permitted to be sons of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Adam was son of God. Listen, Jesus is son of God. Listen, for us we are permitted to be sons of God. Why? Listen, kwa sababu chochote kiko na ushirika wa Mungu. Listen, chochote ambacho ni mwanadamu kiko na ushirika wa Mungu. Sikiliza, sikiliza, the name Son is given. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kufikia hapo, Biblia inatueleza kana ya kwamba we are sons of God. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? We are sons of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Yesu Kristo alimuita Mungu Abba Father. Ni kweli si kweli? Biblia inasema Yesu Kristo alimuita nani? Alimuita Mungu Abba Father. So let us look at some verses in the Bible. In the book of Romans 8:15. In the book of Romans 8:15. Nitengenezee pale tafadhali. In the sababu sisi ni watoto, Mungu ametuma Roho wake ndani yetu. Sikiliza, crying Abba Father. So in the book of Romans 8:15 and also Galatians, Biblia inatuonyesha kwamba yule Roho anaingia ndani yetu, anatufanya kuwa watoto. Sikiliza, ndani yetu we are permitted to cry Abba Father. Pigia Yesu makofi mazuri. Now in the book of Mark 14:6, in the book of Mark 14:6, listen what the Bible tells us. In the book of Mark 14:6, what does the Bible tell us? Read.
And he said, Abba Father, all things are possible to you. Remove this cup of suffering from me. Yet not I will, but what you will.
Now listen, from there, those verses, we are able to learn something. Listen, for us, sisi wa Kristo, listen, Yesu akija akiingia ndani yetu, we become sons. When we become sons of God, we are now the gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. We are the gospel by ourselves because who is in us? Sikiliza, yeyote aliye ndani yetu ama anayeingia ndani is the gospel. So we become gospel by ourselves. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, listen, inua mkono wako tu, weka mkono chini. Can you think of yourself? Do you really have the gospel in your life? Let us continue and see. Pigia Yesu makofi mazuri. In the book of Genesis 2, nataka nikuonyeshe kitu pale tunapoendelea. Genesis 2 number 7. Genesis 2 number 7. The Bible tells us, Genesis 2 number 7, the Bible tells us,
Then the Lord God formed man of dust from the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being.
yes. Now, Genesis 2 verse 7, maandiko inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia uhai. Now listen, Injili ni uhai. Maandiko inasema, listen, in the book of John, the Bible tells us that Jesus is life. So, in Adam there was life. In Jesus there is life. That's why the Bible is telling us Jesus, the new Adam, is a life-giving spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Jesus, the new Adam, is a life-giving spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Therefore, listen, therefore, in Adam, when he was given life, sikiliza, he was given the gospel. But when he obeyed Satan, gospel was taken away from Adam. Therefore, listen, if we are sons of God, inside us there is gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, I want us to move forward and ask ourselves a question. I want us now to begin asking ourselves a question. Then, we are sons of God. Sisi ni watoto na sisi ni Injili. Then this is our question. When Adam, listen, when Adam was with God, and when God was with Adam, There is a question we are asking ourselves. Now listen this. Kwa nini tukisoma Biblia tunaona Biblia inasema, sikiliza, tunaona Biblia between the relationship Abraham and God. Mungu Abraham akisema Mungu wake anaitwa El Shaddai. Kwa nini Abraham anasema my God El Shaddai? Listen, God of Abraham was a provider. Pigia Yesu makofi mazuri. Was a provider. So Abraham, listen, Abraham was learning about God through provision. Pigia Yesu makofi mazuri. Chochote Abraham alikuwa anapata kwa Mungu ni ili aelewe Mungu ni nani. Ndio maana Biblia inasema, sikiliza, El Shaddai, God of Abraham. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why, listen, that's why Abraham went to Egypt. Listen, Abraham aliingia pale Egypt akadanganya, lakini bado Mungu akadanganya, huyu sio bibi yangu, lakini Mungu aliendelea kumpatia alichotaka. Why? Because God, listen, Mungu mwenyewe alikuwa anamfundisha Abraham kupitia provision. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? So chochote Abraham alitaka, Mungu alimpatia. Alipotaka mali, Mungu akampatia. Alipotaka mtoto, Mungu akampa. Listen, chochote Abraham alitaka, Mungu alimpatia. Why? Because God was teaching Abraham, listen, through provision. Ndio maana jina El Shaddai ikatumika. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Now listen, there are, listen, kuna watu ambao wako katika hicho kipindi. Listen, wakati umekuja kwa Mungu, listen, na wewe umesema I want to be a gospel. Listen, wakati umekuja kwa Yesu na ukasema mimi nataka kukua injili, listen, Mungu anakulea kwa njia tofauti. Kuna watu wanakuja kwa Yesu because they need something. So God gives you, gives you, gives you, gives you, gives you. He is teaching you who he is. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaimwambia Mungu leo sina chakula akakupatia, alikupatia kwa sababu anakufundisha something. So God was teaching Abraham something. Listen, until Abraham, listen, akajua mambo mengi kuhusu Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. So during the time of Abraham, sikiliza, why do we say that Abraham is the father of faith? Because vile vitu alipatiwa, listen, the relationship between him and God, he was receiving something, receiving something from God. That's why he is called God of provision, the providing God in times of Abraham. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? So now, wakati tunasema wewe ni injili, wakati wewe tunasema you are a gospel, kuna watu wako katika hicho kitu kwao. Pigia Yesu makofi mazuri. You are saying God is gospel because he gives me something. But wewe mwenyewe you have not become a gospel. And we shall see what the Bible tells us. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisaidie na hiyo microphone nyingine hiyo. Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. During the time of Moses, Mungu alipokuja kwa Musa, sikiliza, alikuja na majina mengine. Praise be to Jesus. Akasema I am now Yahweh. Na wakiendelea, sikiliza, akajipatia jina nyingine, I am Jehovah. Bwana Yesu asifiwe. What does that mean? That means God of Moses was called Jehovah. Why? Because he was able to judge. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Nisikilize vizuri. Endelea kunitafuta hapo, tafadhali uondoe echo kabisa. Na sikiliza, twende pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen. In times of Moses, Mungu alisikiliza, Alijipeana kwa Musa as Yahweh, akajipeana kwa Musa as Jehovah. Why? Those names have meaning. Listen, they have meaning. How? Jehovah is God who will judge when people sin. During time of Abraham, sikiliza, ungekosa na upatiwe chochote unataka. Maana sikiliza, kwa sababu sikiliza, Mungu alikuwa anamfundisha Abraham, lakini wakati wa Musa there was nothing like teaching. Ukikosa unaenda. So those two names, they have different categories. Pigia Yesu makofi mazuri. Nipate vizuri, during the time of Abraham, sikiliza, Abraham angekosa vile anataka, lakini Mungu ampatie chochote alitaka. During the times of Moses, listen, because God was God Jehovah, listen, wakikosa ilikuwa unakufa because names are changed. Pigia Yesu makofi mazuri. So listen, now when we talk of gospel in a new believer, listen, and gospel in a mature person, they are totally different. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa mtoto mchanga, sikiliza, mtoto mchanga wa neno anaweza akakosea, listen, anaweza akakosea na bado Mungu ampe anachotaka, lakini a mature son is totally different. Pigia Yesu makofi mazuri. Na watoto wa Musa, Mungu aliwaona, sikiliza, aliwatazama as mature. That's why God appeared to Moses as a judge, but God appeared to Abraham, listen, as a provider. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Na mtoto mdogo, listen, mtoto mdogo katika neno, God will appear as a provider, but a mature son, God will appear as a judge. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tunaelewana mpaka pale. That's why mtu ambaye hajaelewa neno kamili, sikiliza, sikiliza, God will appear to that person as a provider. That's why you see a new believer ama mtu ambaye ameokoka hivi juzi juzi, sikiliza, anaweza akapata muujiza kwa haraka, lakini yule ambaye anajua maandiko, listen, unaweza ukang'ang'ana kupata muujiza because God, your God is God of judgment. But to a young believer, listen, the God will appear as a provider. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Mtu anaweza akaja hapa mara ya kwanza na apate muujiza hiyo mara hiyo hiyo tu bila hata kung'ang'ana, lakini mwingine ang'ang'ane ang'ang'ane. Why? When you are an infant, wewe ni mtoto, sikiliza, God will appear as a provider, but when you are mature, God will appear as a judge. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen, wale watu husikia Injili, sikiliza, na wanaikataa. Unasikia Injili tena na unakataa. When God will be coming to you, will appear as Jehovah. It's a judge. Why? Because you are mature. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri wakati tuko pamoja mpaka pale. Now listen, when we say, listen, we are becoming gospel. When we say we are becoming gospel, what do we mean? Mtoto mchanga katika neno, listen, akihubiri, listen, akihubiri atawaambia mtoto mchanga katika neno, wakati anahubiri ataleta Mungu kama provider, lakini mature son wakati anahubiri will be God as a judge, God as Jehovah. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaiona mhubiri ambaye anakuambia kuja Mungu atakupa, atakupa, atakupa? That is, listen, is that person in total he is preaching about, listen, God is provider El Shaddai. But when you mature, you present God as judge. Pigia Yesu makofi mazuri. Peter, when Peter mature, listen, wakati Peter akikuwa mtoto, sikiliza, listen carefully. Wakati Peter alikuwa mpaka akamature, listen, wakati alikuwa anahubiri, alikuwa anawaletea God the Jehovah, God the judge. Ndio maana kanisa la Peter ukikosea kidogo, kifo inakupata mara moja, because he was presenting God as a judge. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini wengine kama Paulo, they were presenting God as a provider. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Peter alihubiri kingdom, but Paul preached grace. Now listen, If you look at Paul and Peter, who was mature than the other? People say in the kingdom of God there is no comparison. There is comparison. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. That's why you hear people, ukiona ukisoma habari ya Abraham and God provided, listen, Mungu akampa Abraham, Mungu akambariki Abraham. Na ukisikia Biblia akisema utabarikiwa kama Abraham, unasema amen. God is, listen, Mungu amepeana kwako is El Shaddai, the giver, the provider. Listen, and you are not mature, both the pastor and the followers. But ukisikia Mungu anapeana kwenu is a church. Listen, that pastor is mature and the followers are mature. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen carefully. Moses was mature. Hello. Therefore, wakati alikuwa anaongoza wana wa Israeli, alikuwa anawaletea Mungu as Jehovah the church. So ukikosea unaenda kwenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. When you become a gospel, listen, ukiwa mtoto utahubiri Mungu awapatie watu, watu wapewe vitu na Mungu. But when you mature, you present God in another dimension. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Inua mikono yako nione wangapi tuko pamoja mpaka pale. Salimia mwenzako nione kama tuko na yeye hapo. Msalimie mwenzako. Now listen. Inua mkono hivi nione kama tunaenda pamoja. Now listen. Now what kind of gospel do you have? Wewe ni injili, yes. Lakini wewe ni injili kiwango kipi? Unaweza kuwa ni injili, ile injili iko ndani yako ni ile ya kuhubiri na Mungu atawapa, Mungu atawapa, Mungu atawapa. Wewe ni mtoto. But when you mature like Moses, you will be, listen, you will preach. God, listen, is a church. Now listen, Jesus himself, listen, Yesu mwenyewe is the second Adam. Listen, this is our question now. Wakati Yesu alikuwa anahubiri hapa duniani, alituletea Mungu as who? Hapo ndio swali. Yesu alileta Mungu as who? As Jehovah, God of judgment. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Yesu alipoleta Mungu as Jehovah, listen, Mungu akampatia, listen, an opportunity himself to be also a judge. Ndio nasikia Yesu, listen, ndio nasikia Yesu is a judge by himself. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, Isaiah, the book of Isaiah number 9:6. Isaiah number 9:6. Listen what the Bible tells us. Isaiah number 9:6. Isaiah 9:6. Biblia inasema nini?
For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina Yesu anapatiwa hapo. Jina la kwanza, the Bible says Wonderful Counselor.
Counselor, Mighty God,
Jina la pili, Mighty God. Jina la tatu, jina lingine Prince of Peace.
Everlasting Father, Prince of Peace.
Nataka uangalie hiyo ile Mighty God, Mighty God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu ataitwa, sikiliza, Mighty God. So when we talk of Jesus, we are talking of mighty God. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati nasema Yesu alituletea Mungu as mighty God, namaanisha nini? Yesu mwenyewe, sikiliza, Yesu mwenyewe, sikiliza, alituletea Mungu as Jehovah, as God of judgment, na yeye akapatiwa hiyo cheo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, when you preach more about, listen, El Shaddai, God the provider, listen, and you're telling people, come, God will give, God will give. In the New Testament, listen, God is God of judgment. But in the Old Testament, there is what we call, listen, there is what we call enhancement of the Spirit, enhancement of the New Testament. And what do we mean? God appeared to Abraham in another dimension.
He also appeared to Moses in another dimension. But in the New Testament, God has appeared in full capacity. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, let us now continue in and ask ourselves this question. Pigia Yesu makofi mazuri. In the book of Psalms 119, 100. In the book of Psalms 119, 100. The book of Psalms 119, 100. Read for us. Psalms 119, 100. What does the Bible tell us? 100? Yes, read for us. In the book of Psalms 119, 100. Biblia inasema nini?
I understand more than the aged, for I keep my precepts.
Huyu mtumishi anasema I am wiser, I'm wiser than the aged. That Bible says aged, zingine zinasema ancient. So it depends with the Bible you are reading. Bwana Yesu asifiwe. So mtumishi huyu anasema I am wiser than the aged, right? Or than the ancient. Aged, sikiliza, aged, listen, ni kitu ambacho kimekaa miaka mingi. So anasema mimi ni mwerevu kuliko. Hapo mbele anasema because I am obedient to God. Because I am obedient to God. Now listen, when you become a gospel, it means you will be wiser than all the people that were born before you. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Jesus is the firstborn. Jesus knew how the world was created. Listen, Yesu alijua vile dunia iliumbwa, akajua vile mbingu iliumbwa, akajua vile malaika walipatikana. So if you receive gospel, then listen, you must be ready to be wiser. Lazima uwe tayari kuwa mwerevu kuliko kitu chochote hapa dunia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Jesus was able to tell more about Moses. Why? Because he is the first. Listen, he is the firstborn. Pigia Yesu makofi mazuri. Now Yesu huyo akiingia ndani yako, listen, you must also, lazima uwe tayari kuwa mwerevu kuliko watu wote katika hii dunia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, listen, when you receive Jesus, you will be wiser than Satan. Listen, wakati shetani alikuwa anaumbwa na Mungu ama alikuwa anapatikana, sikiliza, Yesu tayari alikuwa. So Satan and Jesus, who came first? Jesus came first before Satan. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, if the Bible is very clear to us that Jesus, listen, Jesus came first before Satan. Now, listen, when you have the gospel, when you have Jesus inside you now, you will be wiser than Satan. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. If you accept Jesus, you become the gospel. Therefore, you will be wiser than Satan. Can I hear amen? Pigia Yesu makofi matatu mazuri. Na wangapi, sikiliza, ukikataa Yesu utakuwa mjinga. Lakini wale wako walikubali Yesu, they will be wiser than you. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Now listen this carefully. Wale watu wamekataa Yesu, wamekataa Injili, listen, hao watu ni wajinga, lakini sisi tumekubali Yesu, we are wiser than them. Listen this, sisi ambao tumekataa, tumekubali Yesu, tumekubali Injili na tukawa Injili. Sikiliza, sisi wenyewe tuko na werevu kuliko wale wamekataa. Pigia Yesu makofi mazuri wakati tuko pamoja mpaka pale. Now listen what the Bible tells us. We want to read just a few verses there. Now listen. Ukiita mtu mjinga. Now listen. Ukiita mtu mjinga atakuchukia. Why? Watu hawapendi ujinga. Ukiona mtu ambaye ndani yake hapendi ujinga, ni kumaanisha, listen, akimpokea Yesu atakuwa mwerevu hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale wanakataa, sikiliza, uwerevu wa mbingu na wanakubali ujinga wa shetani. Sema sio mimi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Pigia Yesu makofi matatu. Now listen this. In the Bible naona mambo ya ajabu katika Biblia. Now listen. Bwana nipunguzie hiyo flute kidogo ili niende kwa. Now listen. In the Bible, listen, listen carefully. Ndio uwe, listen. Ndio sasa, listen. Tukuite wewe ni Injili. Kuna mambo Biblia inakwambia then you must consider. Bwana Yesu asifiwe. Now, you must understand three languages. You must understand three languages. Anyone who is a gospel must understand three languages. Inua mkono wako juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Anyone, listen, mtu yeyote, listen, ambapo, sikiliza, mtu yeyote ambapo amekuwa injili, yeye mwenyewe ni injili, lazima awe na lugha tatu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now I will quote because of time, I will just quote. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, kuna mtu atasema mimi I am, ama mimi ni injili, lakini ajui lugha hizi tatu. Usipojua lugha hizi tatu, bado kunakuwa na shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mtu huyu anakuwa na lugha tatu. Lugha ya kwanza, I believe we are all there. In the book of 1 Corinthians 13 verse 1. 1 Corinthians 13 verse 1. We have the language of men. Now, 1 Corinthians 13. 1 Corinthians 13 verse 1.
1 Corinthians 13:1.
Yes.
If I speak in the tongues of men and of angels, but have not
Fika hapo. If I speak the tongues of men.
men.
Now, there is language of men. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Wakati wewe mwenyewe umekuwa gospel. Wakati wewe mwenyewe umekuwa gospel, pigia Yesu makofi mazuri. Kuna listen, kuna ile lugha unaongea, either Kiswahili, either France, listen, either Kikamba, either hizo lugha, either Kimasai, listen, hiyo ni lugha ya wanadamu waliopewa kuongea na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. So wakati unaenda kuhubiria mtu mara ya kwanza, sikiliza, ukitumia lugha ya mbinguni hawezi kuelewa. So utakuwa unajua lugha ile anatumia ndio muongeleshe. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kama hapa natumia Kiswahili, sikiliza, Kiswahili ni lugha iliyopatiwa wanadamu, sio lugha ya mbinguni. Tunaelewana vizuri? Ukisikia mtu anaongea Kiingereza, sio lugha ya mbinguni, ni lugha, listen, ni lugha inayotumiwa na wanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. In the book of Acts number 2, maandiko inasema na siku ya Pentekoste watu waliongea pia lugha ya wanadamu. Kwa nini wale watu waliongea lugha ya wanadamu? Kwa sababu yule alipata, sikiliza, kuna wale walipokea upako wakaanza kuongea pengine Kiingereza, wengine wakaanza kuongea Kiswahili, wengine France, kulingana na mahali unaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kama Mungu sasa anataka kutume kule kwenye Wamasai. Mungu anaweza kukupatia neema, unaomba tu unajua Kimasai. Why? Because you are given that tongue in order to preach the gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. So kulingana na 1 Corinthians 13 verse 1 that mtu aliye na injili ndani yake, sikiliza, kuna the language of men ambayo inaingia kwake. Now listen, the language of men, unaongea na wanadamu tu, hauongei na mbingu wala hauongei na chochote. Wakati unaongea Kiswahili, someone to someone, you are speaking the language of men. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us see, in the same book we are taught that there is also language of angels. There is language of angels. Kuna lugha ya malaika. Read for us hiyo verse 1. Biblia inasema there is also language, listen, Language of angels. Read.
If I speak in the tongues of men and of angels, but have
Fika hapo. The language of men and the language of angels. Now listen. Wakati unaongea na Rachel utatumia Kiswahili ama mother tongue. But when you are speaking to an angel, ukitumia Kiswahili kuongelesha malaika, hawezi sikia. Because malaika anajua Kiswahili ni yenu. Malaika anajua Kiingereza ni yenu. Anajua Kimasai ni yenu. Sikiliza. Anajua French ni yenu. Hiyo anajua Kisomali ni yenu. Anajua Kiborana ni yenu. Lakini wakati unamwongelesha malaika, lazima uongee lugha ya malaika. Pigia Yesu makofi mazuri. So mtu aliye na Injili ataongea lugha ya wanadamu. Namba 2 ataongea lugha ya malaika. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Now listen, mtu ambaye ataongea lugha ya wanadamu peke yake na hawezi kuongea lugha ya malaika, inamaanisha hata malaika hana haja ya kuja kwako. Hakuna haja malaika akutembelee, maana uongeangi hiyo lugha. Sasa mtaongea nini? Ni kama kutembelea mtu ambaye hamjuani, hamwezi ongea same language. Utakuja kwa Saimo kuja. Utakuja kwa Saimo sasa muongeleshe. Saimo, Saimo unamuongelesha asikii. Unaona watu wanakaa kama hivi, hamsikizani because hamjui, hamna lugha unaweza ongea. Now malaika akikutembelea na hujui lugha yake, anajua hamwezi ongea. So maandiko inasema mtu ataongea lugha ya wanadamu. Namba 2 ataongea lugha ya malaika. Ndio malaika akija waongee hiyo lugha. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja. Now listen, in the Bible, in the book of Daniel, listen. The Bible says, listen, wakati Daniel aliwekwa kwenye deni la simba, listen, maandiko inasema ni malaika alikuja kuokoa. Kweli si kweli? Je, unajua kwa nini malaika alikuja kuokoa Daniel? Maana Daniel alikuwa na uwezo wa, sikiliza, wa kuongea na malaika na kumwambia, wewe malaika ambaye umetuma kuniokoa, niko katika taabu, harakisha kuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Now the same Bible tells us, listen, the same Bible tells us, wakati mwingine Danieli, listen, Danieli akawa na taabu, sikiliza, akawa na changamoto, akawa anataka kutafsiri ndoto. Listen, alikuwa akae amuongeleshe malaika ambaye alikuwa amekamatwa kwenye anga ili aweze kufika amletee, sikiliza, majibu ya ile ndoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Kulingana na Biblia ni kwamba malaika anaweza akafungiwa mahali, maana malaika aliyetumwa kwa Danieli was detained. Wakati alitumwa na Mungu alifungiwa mahali. Wakati alitumwa kuja kwa Danieli alifungiwa mahali. Wakati alitumwa kuleta majibu alifungiwa mahali. Wapi mahali? Kwenye anga la shetani. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa, sikiliza, lugha ya malaika, alimuongelesha akamuuliza uko wapi? Sikiliza, uko wapi? Akaendelea kukaa. Listen carefully. There was a communication between the angel sent by God and Daniel, because Daniel alielewa lugha ya mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, unaweza ukamwomba Mungu kitu na malaika atumwe, kumbe amekamatwa kwa anga, ni mpaka umuongeleshe ndio harakishe. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati unaomba chochote, Biblia inasema Mungu anapatia malaika, pelekea Makuta, pelekea Morris, pelekea Yohana, pelekea Simon. Akiambiwa peleka, sikiliza, usipomuongelesha ujue ni nini kinaendelea kwenye anga, hawezi akafika kwa haraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini huyu malaika lazima uongee lugha yake ndio msikizane. Unaongelesha malaika Kiswahili, utasikizana? Mwezi sikizana. Ndio unaona kwa kanisa la Roho Mtakatifu, wakati watu wanaimba wanaongea kwa lugha, utasikia yule anaongea lugha ya malaika. Halo, wakati tuko pamoja mpaka pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Wakati tuko pamoja, fanya hivi. Now listen carefully. You must speak the language of angels ndio usikizane na malaika. Usipoongea hiyo lugha hamwezi sikizana. The people in the Bible, Waliotembelewa na malaika, sikiliza, ni wale wanajua lugha ya malaika. So kama hujawahi kaa chini ujiulize, do I speak the language of heaven? Kanisa la Korintho ilikuwa inaongea na lugha ya malaika. So they knew who angels are and what kind of language these angels can speak. Pigia Yesu makofi mazuri. Now we want to, that is the second language, the language of angels. Pigia Yesu makofi mazuri. Do you know, unaweza kuwa kwa shida fulani, kumbe majibu yako iko tu na malaika. Mungu hahitaji umuombe tena, unahitaji kuongelesha malaika umwambie harakisha na akwambie shida ni nini hasa. Kuna watu unaweza kuwa kitu ulichoomba mwaka uliopita ulipatiwa na Mungu kitambo, lakini yule malaika alitumwa, sikiliza, anaweza kuwa aliingia kwa mateka kwenye anga na hamwezi ongea, akwambia kwa wapi. Yule malaika alitumwa kwa ndani, waliongea, wakaongea, akamwambia ninashikwa. Sasa Daniel akakaa akiachilia nguvu, akipigana vita, malaika na Daniel wakamshinda shetani. Ndio sasa malaika akafika. Pigia Yesu makofi mazuri. Sometimes angels, listen, ni vile huwezi jua. Sometimes angels wanashangaa, wametumwa, wamekamatiwa kwenye anga. Wewe na malaika mnafaa mpigane, muondoe shetani ndio upate majibu, lakini hautaki mpigane, hata hujui malaika haswa wapi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ikiwa kuna kitu, sikiliza, uliomba Mungu na hujawahi kupata, inaweza kuwa Mungu alikupatia kitambo, lakini hamsaidii malaika vita. Hiyo ndio shida. So you must understand the language, listen, the language of angels. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapa? Inua mkono tu. Inua mkono wako kama tuko pamoja. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Now listen what the Bible tells us. Peter, listen, Peter alijua lugha ya malaika. Alipofungwa kwenye gereza, malaika ndiye alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Now listen. Wakati, sikiliza, umeingia kwa taabu hapa duniani, ukipigia simu Simon akuje akusaidie, umeongea lugha ya mwanadamu. Wakati mwanadamu hawezi kukusaidia, lazima uongee na malaika ndio aje kukusaidia. So wakati walifungwa kwenye gereza, waliongea na malaika, maana hawakuwa na uwezo wa kuzungumza na wanadamu that time. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, language number 3. So we have the language of men. Number 2 is the language of angels. And number 3 is the language of God. Language of God. Number 3 is language of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go quickly in the book of, let us go quickly. I will just use two verses there or one. The book of First Corinthians 14 verse 2. The book of First Corinthians 14 2. 3, First Corinthians 14 verse 2. First Corinthians 14 verse 2. What does the Bible tell us?
For one who speaks in a tongue speaks not to men but to God. For no one understands him, but he utters mysteries in the Spirit.
Now look at this. There is a time you are supposed to speak to God. Now listen, wakati umeambia Mungu nataka kitu fulani, malaika huwa wasikii. Unaelewana? So malaika anaitwa ndio akuletee. Now listen, mwanadamu amepatiwa very special anointing, special space. Biblia inasema there is a time you have to speak the language of God, ambapo Mwanadamu mwingine aweze akasikia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully, twende pamoja. When you come to church and you are praying in Kiswahili, you are speaking to a man. Do you know that? Wakati tunaomba unasikia Kiswahili imepotea, umeanza kuongea na malaika. Tunaomba unasikia hiyo lugha imepotea, ni kama unaenda njia tu, umeingia kwa Mungu. So when you are using Kiswahili in a church, you are speaking to a man. You know that? So what to listen carefully. People say God hears all languages. Now listen, that's why wakati tunaomba hapa, ukiongea Kiswahili mtu akipita atasikia Simon anaomba na Kiswahili. Hello? Do you know, wakati unaomba na mother tongue, mtu akipita atasikia kile unasema. But when you are speaking to angels, off. When you are speaking to God, off. Now listen, sisi tukiwa kama kanisa, listen. Wakati unaongea Kiswahili, hauwezi pepea na mabawa kwenye anga. Wakati unaongea, sikiliza, English, hauwezi pepea kwenye anga. Maana ile lugha inafaa itumike kwa yule anatembea na mabawa ni lugha ya malaika na lugha ya mbinguni peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why wakati mwingine ushaiona wewe ni mshirika hiyo kanisa, saa zingine nakujanga hapa kuwaombea. Nasema fulani fulani aongee in tongues, nataka uleo Mungu mpeleke kwa anga umuonyeshe akiongea in tongues. Maana nikikosa kukuambia hivyo, utakuwa unaomba tu unaomba, lakini hakuna siku utaona ukiwa kwenye anga. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, listen carefully. Listen, twende pamoja. Wakati mimi nimeanza kuongea in tongues, listen, nimeanza kuongea na malaika. Sasa wewe network yako inaenda off. Ndio tupate kile tunaongea mimi na huyo malaika, lazima uongee hiyo lugha. Pigia Yesu makofi mazuri. So lugha ya tatu ni wakati mtu anaongea na Mungu. Listen, there is a special thing in this Bible. Listen, do you know the people who wrote this Bible? Wale watu waliandika hii Biblia. Do you know that they had God in a mystery of language and they wrote in another language? Ni kama Mungu wakati ananiongelesha, si ati ananiongelesha na Kiswahili, ananiongelesha in another language. Na wakati na kufundisha ama wakati na kuambia sauti ya Mungu, wakati na tabiri, I prophesy in the language of men. But when I'm receiving information from God, I receive in another language. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why dini zingine zinakataa lugha ya malaika. Why? Because they are speaking the language of men. Wao wako katika hiyo dimension. Ikiwa nyinyi ni watu wa kupenda Kiswahili, English peke yake, listen, wa kupenda Kimasai, mother tongue nini, Kikamba nini, hamtaki ile language ya mbinguni, utakuwa unaongelesha Simon, unaongelesha, sikiliza, unaongelesha Josephine, unaongelesha Mungura, unaongelesha Dorcas, lakini ikifika ni wakati wa kuongelesha Mungu, unaenda off. That's why tunaomba unafika mahali unachoka, unasikia wengine wanachapa lugha, lakini umeenda off. Pigia Yesu makofi mazuri. Ushaiona wakati tumeimba tumeimba na nguvu za Mungu zimeshuka, unasikia ile language yako ni kama inapotea. Sometimes you even cry. Instead of praying, you begin to cry. Ukiendelea katika hiyo dimension, the new language comes. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati tuko pamoja mpaka pale. Now listen this carefully. Wakati utaomba in a new language, sikiliza, unaanzaga kupaa kwenye anga, unaanzaga kutumia gurudumu za anga. Lakini listen, watu ambao ni wa kizazi hiki, they are too bad. Unataka kuja kanisani uongee Kiswahili na uende kule sokoni kwa biashara uliongea Kiswahili, asubuhi uliongea Kiswahili na bibi yako, ukaongea mother tongue. Na ukija hapa hautaki uingie katika anga uongee in another language, sema sio mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now, as we continue to wind up, niko na swali mimi mwenyewe. I have a question here. Wangapi washaitamani kuongea na Mungu? Kama ushaitamani kuongea na Mungu, mkono juu. Mkono juu. Then this is my question. Ndio uongee na Mungu, lazima kwanza ukubali akufundishe ile lugha unafaa kuongea naye.
Tunaelewana vizuri? Ndio uongee, ukitaka kuongea na Mchina lazima ukae kwa darasa ya Kichinese. Ukijua Kichina utamwongelesha. Ndio uongee na Mungu lazima ukubali darasa lake la kujua hiyo language, la kujua hiyo lugha, ndio umuongeleshe. Hauwezi ongelesha Mungu bila hiyo lugha. Bwana Yesu asifiwe. And someone will ask, how do I know? Sasa nitafundisha hii lugha kwa nenda. Unaanzaka hapa, unaandika mahali na unakuja kanisani, unamwambia Mungu, I need your language. I need your language. Ukishamuomba hivyo, saa zingine ukilala unamwambia Mungu, I need your language, utaanza kuona kwa ndoto. Sikiliza hiyo language ukiongea. Ushaiona mtu akilala usikia anaongea in ndimi, in tongues, unasikia yamakomika na mtu amelala usingizi mnono, lakini anaongea kwa hiyo lugha. Inaanzanga from realms. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukienda hivyo unaanza kumwongelesha Mungu. Lakini sasa unataka kuja kanisani unaongea ile lugha ya motokoi tu na mkate na kuitisha chapati, ndio sasa unataka muongeleshe Mungu. Hiyo haiwezekani. God is somewhere and needs someone to understand the language. Pigia Yesu makofi mazuri. Now the mystery is there. Nataka nikufundishe the last thing na Mungu atatusaidia. Now listen. Listen carefully. Levita Bahanda. There are demons. Now listen. When you are talking that language, the language of God, demons cannot understand. You know that. Wakati unaongea hii lugha wewe na Mungu, demons will not understand. You know God is a king. When he is talking to you, hawezi kubali disturbance yoyote. So when God is speaking to you, demons cannot hear. But when you are speaking to Simon, demons will hear. Are you getting it well? Ukiona kwa ndoto unaongea na Simon kwa Kiswahili, demons will hear. But when you are speaking to God in another language, demons will not hear. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, a demon and an angel, yani malaika wa Mungu na pepo. Listen, na pepo, listen. Malaika wa Mungu akiongea na pepo iongee, they listen each other. Simon akiongea na Simon mwingine, they will listen to each other. But when you are speaking to God, demons will not hear and angels will not hear. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, this is a mystery. Now listen. Ushaikaa mahali usiku umelala, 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 unaota ukichapa ama ukiongea maneno na mtu fulani, alafu unaamka unapata mwingine pia alisikia, unamwambia niliona mkiongea kitu fulani. Ama wakati mna huyu na huyu wanaongea, sikiliza, na mtu mwingine ambaye ni, sikiliza, ambaye ni mganga atasikia mlikuwa mnaongea nini. That's why mganga ataona mnachofanya kama mliongea kwa lugha yenu. Now listen, lakini kama ulikuwa unaongea na lugha ya mbinguni hauwezi ona hiyo. Ukiongelesha malaika wa Mungu, mganga huwa anaona. That's why ukienda kwa mganga anakuambia malaika alikuongea, kuna malaika ametumwa, maana anaweza akaelewa hiyo lugha ya malaika. Lakini kama ni Mungu naongea na Mungu, hawezi jua hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, the last part. Listen this. Ukitaka, sikiliza, upepee kwa anga na usijulikane, jifundishe kuongea na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Jifundishe kuongea na nani? Na Mungu. Na ikiwa kuna malaika ametumwa kukuletea kitu fulani na akanaswa kwenye anga, jifundishe kumwongelesha ili mwelewane. Pigia Yesu makofi mazuri. Then there is school of angels in school of God to learn this language. This language sio mtu atakaa chini ya kuongelesha atakwambia hivi ndio malaika anaongea. No. You need to spend time. Lazima uje mahali kuna worship, unaimba unaimba like 2 hours just worshiping. That language begins to come. Without that, huwezi pata hiyo language. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why wale, listen carefully. When men, lugha ya binadamu ilileta unwritten prayers. Listen, maombi ulioandikiwa kuambiwa omba hivi, hakuna siku utajua lugha ya mbinguni.
Na lugha ya malaika. Pigia Yesu makofi mazuri. Okay, wale watu wanaombaga wa Father in heaven, hauwezi ongea hiyo lugha. Ni lazima ukae mahali watu wanaimba and they are worshiping, ukae even more than 2 hours. You are there, you are there, mpaka anga yako uingie darasa ingine ya kufundishwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio naona mtoto anakaa mwaka mmoja nursery school mpaka anaelewa Kiswahili, anaenda next. Bila hiyo hawezi elewa hiyo lugha. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, ukija kwetu wale ambao tunaongea hii lugha, listen, ikiwa mimi naongeanga na Mungu kwa hiyo lugha ndio ingie kwako, lazima ukae mahali niko na upende kuabudu for long hours mpaka hii lugha iingie ndani yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukikaa ati umeingia kwa kwaya, sisi kama kwaya tuko na nyimbo mbili, ati unadhani ukikaa kwa kwaya just 6 minutes umemaliza kwaya, you think you're going to speak this language, it cannot work out. Bwana Yesu asifiwe. Now listen as we finalize this, write somewhere. If you need to understand this language, write somewhere. I must spend more time in worship. Write somewhere, lazima nikae kwa muda fulani katika kuabudu. Pigia Yesu makofi mazuri. Have you ever heard someone, listen, ambaye alikuwa amewekwa kwa gazeti in the year 2011, 2012 hapo aliwekwa kwa gazeti kwamba huyo mtu alienda kanisani. Listen, just to do one thing, to tell God I need a new language. Why? Na akaandika ile historia yake pale, that hiyo gazeti ya 2010 2011 hapo. Na ukiangalia story yake iko na kiungu ama iko na uungu ndani yake. Kumaanisha nini? Ukitaka hii lugha lazima ujiamulie mwenyewe. Mtoto akiamua kujua Kiingereza lazima aende shuleni amalize mwaka akifundishwa sema bu bu, sema ba ba, sema de. Anakaa mwaka moja, inafika anaambiwa this is boy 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 boy, inamaliza, anamaliza mwaka mwingine mpaka ile siku anasema this is a boy, ameenda the next level. Sasa ukiingia kanisa la kiroho, yule mtumishi uko naye huwa ako na hizo vipaji. So if you don't spend time wakati anaabudu, like hapa tunaanzanga ibada saa 3 tunaenda 3 hours, huwa ninakupatia ili uingie katika hii anga. Ni wakati wako wa kuabudu kwa hiyo dimension mpaka hii lugha ingie kwako. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale mko hapa na mnaongeanga kwa dini, ulikuja wengine walikuja ni kama waongei. So wakati tunaimba unasikia kitu inaanza kukamata akili yako, ulimi wako. Saa zingine unasikia unaimba unaimba, unasikia ulimi umeanza kupoteza network ya Kiswahili, umeanza kupoteza network ya Kiswahili, unaenda in another dimension. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaweza ongea na malaika that time, ama unaanza kuanza kuongea na Mungu that time. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. This is now my question. Wangapi wangependa kuongea kwa Kiswahili kwa maombi? Ungependa kuwa naongea kwa Kiswahili? Wangapi wangependa kuwa wanaongea lugha za malaika, lugha za mbinguni? Pigia Yesu makofi mazuri. Then you must listen, lazima ujitolee. And this is my question. Yeyote, this is a mystery, right somewhere, right somewhere. Listen, mtu yoyote aongee lugha za malaika na lugha ya, sikiliza, lugha ya mbinguni. Listen, shetani hawezi kukuachilia. Hata ukiwa mhubiri aje ukemee pepo na mtu hawezi, ule mtu hawezi ongea lugha ya mbinguni na lugha ya malaika, kumuondoa pepo ziende zote ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga ni ngumu. That is a mystery in this Bible. Ni ngumu sana. Utakemea, kesho yake utakemea, zinaendanga zikirudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana chochote utaomba watasikia.
Mganga atasikia. Ukiomba na Kiswahili, kama leo umeomba na Kiswahili from the start to the end, ujue mganga tayari amesikia. Lazima ujiame. Lakini ikiwa umeongea na Mungu, mganga hajasikia. So ukiwa unaongeanga na Kiswahili kwa maombi, Kiswahili, jua mganga anasikianga na shetani anasikianga. The language of men. Wakati Eve alikuwa kwenye shamba la Eden, listen. Eve, watu wanaulizanga kwa nini Eva alidanganywa na shetani. Sikiliza, Eva alienda pale akaongea ile lugha wanaongeanga na Adam. Shetani akasikia. Angeongea ile lugha wanaongeanga na Mungu. Sikiliza, shetani angeweza kusikia. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisi kama mitume, wakati tunaomba Mungu, sikiliza, afanye kitu fulani, hata nikiwa hapa mbele, there is a time I must change my language and then I begin to speak to God, because a demon will hear, because someone will hear, because listen, the congregation will hear, but that time God will hear only. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usipende wale watu wanakuandikianga ati prayers za Kiswahili kila mara unaongea nazo, ni kifungo. Unafungwa hapo, unaongeanga Kiswahili kila mara, mganga atakuonea mbali sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this is my question. This is now my question. Listen. Kuna wakati, listen, kuna wakati uko katika kulala, uko pale umelala kabisa, alafu demon imekuja inataka kukufanyia kitu kibaya. Kama imekuja na chakula inataka ikupatie, ni mganga anakuletea nyama usiku kule kwa ndoto. Mimi sikiliza, kama mtume nafaa kuja na lugha ya mbinguni na wewe hujui, unaanza kusema ui matinde. Sasa hiyo lugha malaika asikii. So utasema hivyo, ndio unaona wengine wanasema hivyo mpaka ukiitana Jesus ndio unasaidika. Lakini ukiwa unajua lugha za mbinguni, utaona tu sahani na nyama zinakuja, unaongea hiyo lugha pasha ubahanda, that demon will disappear, that dead person will disappear, because that language has power. Listen, Kiswahili has no power. Listen, English has no power. Listen, but the language of God and language of angels have power. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ukikemea pepo na Kiswahili inaweza ikakulemea. That's why sometimes wakati nakemea pepo, I must change to another language. Because if I begin to say na kuamrisha ondoka, bado mganga anasikia vile nasema. Na kuamrisha ondoka, anaiambia sema sitoki. Ondoka, mganga anasema no. Lakini ikianza lugha za mbinguni, ni pepo iliye ikiendama. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, we are here. We are here, listen. Wakati tumekuja hapa na tunainua mikono na tunaabudu, sikiliza. Achanga kusikiliza mwenzako. Kama anaongea Kiswahili hiyo, huyo ako level ya chini sana. Wewe ng'ang'ana uingie kwa lugha ya malaika na lugha ya mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nataka nikupatie hapa ndio unielewe vizuri. Now listen, do you know what happened in Roman Empire? Pale katika mji wa Warumi. Listen. Watu hao waliteswa, wakateswa, wakiambiwa wasihubiri. Now listen. Wakati walitawanyika, wengine mmoja akaenda hivi, mwingine hivi, walikuwa kwa anga ni kitu kimoja, lakini kwa mwili they are separated. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Simon, kuna wakati unanihitaji nikuje tu kwa ndoto, sio physical. Pigia Yesu makofi mazuri. That's sometimes wakati utaniona kwa ndoto nimekuja, unaona ninaapia nikiwa na mabawa na moto. Listen, that is another year umeniona. Kuna watu tangu wakuja hii kanisa unionake kwa anga. Wakati mwingine tunaimba tunaimba na kuambia zama kwenye anga, zama kwenye anga, ingia kwenye anga. Unaniangalia tu, unaanza kusema Baba ni mwema, Baba ni mwema kwa Kiswahili. Hauwezi nipata huko kwenye anga. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ukizama utaniona.
So kuna watu tangu waingie kwa hii kanisa hujai niona kwa anga. I thank God kuna mtu hapa aliniambia, aliniona tukitembea na mabawa na moto, tumebeba mikuki kwa anga. Nikaona huyo ameingia kwa another level. Pigia Yesu makofi mazuri. Eh? Lakini mwingine anaota tu tukikula chapati hapa sokoni, tukikula hiyo ni lower level, usiniweke kwa hiyo level. Pigia Yesu makofi mazuri. So ukitaka kuniona mimi ni nani na aliye ndani yangu ni nani, please ingia kwenye anga na hizo lugha utanipata. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, ukifungwa na malaika kuja toa hiyo koti tu, nataka niwaonyeshe tu tukimalizia kusogea hapa, panda juu nikuonyeshe hapa, angalia mtu mwingine mmoja kama Morris, angalia hapa, mwanadamu mfunge, mwanadamu akikufunga hivyo hivyo, usifunge sana hivyo, utahitaji mwanadamu kwa kufungua. Tunaelewana vizuri? Na malaika akifunga ama shetani akikufunga hivi, mfunge, shetani akikufunga hivyo, utahitaji malaika akufungue. Tunaelewana vizuri? Pigia Yesu makofi mazuri. Shetani, listen, one, shetani, yani yule anasimamia bahari Zebu, mkubwa wa mapepo. Sikiliza, CEO wa mapepo akikufunga, unahitaji Mungu akufungue. Tunaelewana vizuri? Shetani mwenyewe akikufunga, unahitaji Mungu akufungue. Ukifungwa na mapepo, unahitaji malaika akufungue, lakini ukifungwa na wanadamu, unahitaji wanadamu wakufungue. Wangapi tuko pamoja? So wakati unahitaji msaada wa Recho, utaitana Recho. Wakati unahitaji msaada wa malaika, utaitana malaika. Wakati utahitaji msaada wa Mungu, utaitana Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why sometimes ukihisi njaa unaenda unasema, mami, niko na njaa, ninunulie kitu, unamuita. Lakini there are sometimes, listen, umefungwa kwenye anga, you need an angel of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. That's why ibada bila malaika hakuna kitu kinaendelea. Ibada bila Mungu hakuna kitu kinaendelea. Ibada iliyo na wanadamu peke yake, sikiliza, kama tukuja hapa upate ni wanadamu wanaongea, ni wanadamu peke yake, sikiliza, shetani ataendelea kutawala, lakini malaika na Mungu wakitawala, shetani atatoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this. Listen. Hii ama wakati kama huu, Mungu hataki mtu ambaye ni normal. You need to be someone else. Listen this. Sio ule wakati ati mtu aliyekufa ndiye alikuwa anatokea watu. Sio ule wakati, listen, sio ule wakati mganga ndiye alikuwa anatokea watu. Now listen, sisi ambao ni wa Mungu, sikiliza, we have power. Listen, ya kutokea. Listen, hata sikiliza, hata Ruto akiwa kwenye kiti chake pale tu anatawala Kenya, unatokea tu unamwongelesha kwa ndoto, unamwongelesha alafu unaenda. Sikiliza, mtu ni bosi wako amekunyanyasa kazini, you need to appear kumwongelesha kwa ndoto. Amke asubuhi ushangae, mbona ameshtuka? Kumbe ulimwongelesha usiku ukamwambia niongeze mshahara kwa ndoto, ukaapia niongeze mshahara ukaenda, lakini haukuja physically. You know, sisi believers, we are given power to appear and disappear. Si lazima uongeleshe adui wako kwa lugha ya wanadamu. Morris, ukiongelesha adui na Kiswahili anaweza akakuchapa kofi, lakini ukikuja na lugha ya mbinguni, sikiliza, kwa anga, listen, you will appear in power and that listen, adui ataweza kukuogopa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, this church in this place, God is giving us power. Listen, ili tuweze kupepea kwenye anga, tuweze, sikiliza, kutembea kwenye anga. Listen, tuweze kuongea kwa lugha ya mbinguni na kwa lugha ya malaika.
Ili sikiliza, tuweke chini chochote nitashinda. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen, ikiwa utakosa desire, desire ni ile kutamani, utakosa desire ya kutaka kuongea na lugha za mbinguni na lugha za malaika, ukae kwa lugha ya wanadamu. Listen, hauwezi enda mbinguni. Tukienda mbinguni hatutaongea Kiswahili. You know that? Hiyo ni lugha ya wanadamu. Tukienda mbinguni hatutaongea French. Do you know that? Rachel, mbinguni hakuna Kiswahili kitukuzwe, hakuna Kiswahili mufti. Mbinguni ni lugha ya malaika na Mungu peke yake. So in this language, kuna watu wanasemanga, kuna dini zingine zinahubiri zinasema ati si lazima uongee kwa hizi lugha. Kama uongeaji tamani, anza kuomba uongee. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwani unadhani tukienda mbinguni tutaanza kufundishwa njia ya kukaa na Mungu? No. Teaching is now. Ndio naonanga ukija hapa ninakupandisha kwenye anga na kupandisha na kupandisha mpaka unaanza kuongea hii lugha, mpaka unaanza kuona unatembea na malaika, mpaka unaanza kuona, sikiza, unafanya vita vya anga. Why? Because you are of that nature of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now what is now gospel? Injili. Tunaweza sema nje mama ako na injili, tuseme Rachel ako na injili, tuseme Kakuta ako na injili. If Kakuta, sikiza, kama Kakuta ako na injili, ataweza kuongea lugha ya wanadamu, lugha ya malaika na lugha ya Mungu. Ndio tunasema sasa Kakuta ako na injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio watu wa dunia wanasemanga yule ni mganga. Kwa nini? Kwa sababu mganga ataongea lugha yako na aongee lugha yako, ndio unasema yule ni mganga. Mganga unaenda pale anakuambia toka hapo, unasikia na baba baba, hausikii. Sasa huyo ni mganga. Kwa Mungu listen, ukitaka kusema yule mtu ako na injili ndani yake, anaweza akaongea kama mwanadamu, anaweza akaongea lugha ya malaika na lugha ya Mungu. That person has a gospel. Pigia Yesu makofi mazuri. Siku moja ndio jue wafuasi wa Yesu Kristo ni mitume. Siku moja maandiko inasema in the book of Luke number 9, maandiko inasema listen, siku moja kukawa na changamoto, wakaambia Yesu, kama hii imekuwa ni shida, tuite malaika walete moto. Hawa mitume walifundishwa na Yesu, wakaambiwa kuna time ya kuitanga malaika, kuongelesha malaika. So walijua saa hii tunasumbuliwa, is time to call an angel. That's why kwa Biblia kila mahala unaona ndani wako kwa shida. Peter wako kwa shida na Paulo wako kwa shida. Kila mara unaona wako kwa shida, watu wa Mungu wako kwa shida. An angel will appear. Why? Because they can communicate. Pigia Yesu makofi mazuri. But sisi kama Wakristo, maana hatujui hii lugha, wakati tumeingia kwa shida, you are only saa hiyo, sikiliza, saa hiyo umeingia kwa shida, unaanza kutafuta nambari ya Kakuta iko wapi? Kakuta ni 07, Kakuta ni 070, because you cannot communicate to angels. But when you know how to speak to angels, unaweza ingia kwa shida, then you address an angel, and the angel will cater your needs. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo shida ikimshinda malaika, ongelesha Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, yeyote atabeba, maana maandiko inasema we become sons. If you become a son in the kingdom of God, then you must accept the three languages. Jesus had the three languages. He was able to speak, listen, the language of men. He was also able to speak the language of angels, and he was able to speak to God. Pigia Yesu makofi mazuri. Without that, you are not complete. That's why kanisa ambayo haina watu wanaongea hizo lugha tatu, hiyo kanisa haijakamilika. Ni mkutano wa wanadamu tu. Have you ever read about Solomon, the temple of Solomon? As they were praising, the angels came and the glory of the Lord filled the temple. So for us, wakati umekuja sasa kwa ibada, unasikia tunaimba unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Sasa malaika wakisikia hiyo wimbo, Inaendelea, wanangojea waambie kujeni. Kujeni, tunawaambia wimbo saa mahali imefika, njooni, karibuni malaika, karibuni malaika. Mnaendelea kuimba ya malaika. Pigia Yesu makofi mazuri. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Now as we finalize, listen this, pigia Yesu makofi mazuri. As we finalize, pigia Yesu makofi mazuri. As we finalize, listen this. Listen this. Do not listen. Do not allow anyone. Usikubali mtu yeyote akuweke kiwango cha chini. Listen. We will speak the language of angels and the language of God and the language of men. Listen. Na watu wa dunia hawatajua vile tunasema. Pigia Yesu makofi mazuri. Listen, I will tell you one of the mysteries, mystery that the people of the world know. Ndio, listen, ndio mtu, sikiliza, hawezi kuwa president, anaweza akajifundisha lugha zote. Akienda aongee Kisomali, aongee wapi, ndio watu waone anawajua. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtu anaweza akajifundisha French, akienda French aongee na wao, ndio wakubali. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama mitume, kama vile tu Yesu alifanya, ni lazima ukija hapa, wakati tunaabudu tunafanya nini? Ukubali kuingia kwenye anga, ujue hizi lugha, ndio Mungu akutendee. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Simama mahali ulipo, simama tu mahali ulipo, simama tu mahali ulipo.